Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Kama kawaida, mtazamaji, bado tuko na wewe katika maonyesho haya ya wakulima ya Nane Nane kwa mwaka 2025, na hivi sasa muda huu nipo katika banda la Hand in Hand, na hawa ni miongoni mwa wadau ambao wamefika hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane. Hebu twende tusikie leo wao wako na kitu gani katika maonyesho haya ya wakulima.
Hand in Hand Eastern Africa Tanzania ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayofanya kazi na wajasiriamali katika maeneo ya vijijini, na tumeweza kufanikisha kuwasajili katika shirika letu wajasiriamali 73,000 katika mikoa yote sita. Tuko katika mkoa wa Dodoma, Arusha, tuko mkoa wa Singida, tuko mkoa wa Simiyu, lakini Manyara. Kwa ujumla sisi tunawawezesha wajasiriamali waweze kuinuka kiuchumi, lakini waelewe wawe vizuri kijinsia, lakini pia waweze kuwa na biashara endelevu. Ndio tumekuja kwenye Nane Nane hii, kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupata masoko na kujifunza na pia kupata wadau wapya na kujifunza zaidi kwa vitendo. Utaona wajasiriamali wetu jinsi walivyoweza kuleta bidhaa zao, jinsi walivyopata masoko na wadau wapya. Ni banda la private zone namba 1 linalokabiliana na sponsors, lakini pia ni banda ambalo rahisi kuingia mlangoni, utakutana na mdau wetu anaitwa Taa. Karibuni sana, banda letu liko namba 28.
Katika maonyesho haya umeleta bidhaa gani ambayo umenufaika kupitia taasisi hii ya Hand in Hand?
Kutengeneza bidhaa kama hizi unavyoona, tumepata elimu ya ujasiriamali, tumeweza kutengeneza ungalisho wa maharage kama unavyoona. Pia tumenufaika na mradi wa ufugaji wa kuku wa kisasa. Kwa hivyo mradi huu ni mzuri sana, umetusaidia, umetuondoa katika hali ambayo ya mazoea, unatuleta kwenye eneo ambalo tutapata kujikwamua kiuchumi. Kabla sijapatiwa elimu hii, kwanza kuhusu masuala ya elimu ya kijinsia, tulikuwa hatuelewi majukumu yetu, hatuelewi haki zetu. Pia tulikuwa tunafikiria usawa wa kijinsia ni kwa wanawake na watoto. Kumbe hata wababa wana haki za msingi. Wababa wengi walikuwa wananyanyasika, walikuwa wajui waende wapi, lakini huu mradi ulipokuja wamenufaika, wamejua kwamba kumbe baba naye ana haki kwenye ule usawa wa kijinsia, sio mama tu. Maana wababa wengine walikuwa wanapigwa. Mwanamke akishampiga mume wake anakimbilia polisi, akikimbilia polisi baba anawekwa ndani au angalii. Lakini kupitia shirika tumejua kwamba kila mtu ana haki na kila mtu ana wajibu katika familia.
Neno moja kwa mtu anayekutazama anatamani kufika kwenye banda lenu.
Ninawakaribisha sana kwenye banda letu ili wajifunze, wajue maana ya usawa wa kijinsia, kwa sababu ili kuondoa ile dhana potovu ya kwamba mwanamke tu ndio anayenyanyasika kijinsia, ili wajue kwamba hata mwanaume ananyanyasika kijinsia, ajifunze ni kwa jinsi gani waweze kuishi pamoja, ili kila mmoja ajue majukumu yake, kwa sababu pia hapa tunafundishwa ugawanywaji wa majukumu, kwamba baba anaona ni aibu kumpakata, kumbeba mtoto, wakati ni haki yake kumbeba mtoto. Kama mama labda ana kazi nyingine, ana uwezo wa kumsaidia mtoto. Kama mama labda ana majukumu mengine, ana wajibu wa kufua nguo, ili wajifunze zaidi, waelewe zaidi, waondoke kwenye dhana potofu na ule mfumo dume.
Asante sana. Na mtazamaji, kumbe sio tu masuala ya ujasiriamali, lakini zaidi masuala ya usawa wa kijinsia, na ametukumbusha kitu kizuri kabisa, madawati ya elimu ya usawa wa kijinsia sio tu kwa wanawake na watoto, bali hata kwa wanaume. Lakini taasisi ya Hand in Hand yenyewe imekuwa ikishirikiana na taasisi nyingine ikiwemo taasisi za serikali kama Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na huko nako kuna kitu gani hasa? Hebu twende tukafahamu.
Kipekee kabisa tuko hapa maonyesho ya Nane Nane Dodoma, viwanja vya Nzuguni, kwa lengo la kuiambia jamii sisi kama mashirika tunafanya nini. Lakini kipekee kabisa tuko hapa ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye banda lao hili kuonyesha mashirikiano yaliyopo kati ya mashirika na serikali. Lakini vile vile sisi kwetu TAMISEMI wanatusaidia sana kule tu kwenye halmashauri tunapopeleka miradi, kwa sababu hawa wanatutengenezea sisi mazingira ya wezeshi tuweze kukamilisha miradi yetu tuliyoikusudia kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Lakini pia vile vile tuna wanufaika wa miradi yetu Ambao wako wawili hapa, ningependa kumkaribisha angalau mmoja naye aelezee kwa namna gani amenufaika na mradi wetu. Asante.
Sisi ni wanufaika wa mradi huu wa Hand in Hand ambao wametufundisha sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunalina asali lakini tunauza pasipo kuchakata. Lakini baada ya kupatiwa mafunzo na shirika la Hand in Hand, tukawa tunachakata asali na kuiuza kama hivi unavyoona. Tumepata elimu na kupata vifungashio kwa ajili ya kufungashia asali, na tumepata vifungashio na kuweka asali, na hatimaye tunashukuru sana shirika hili kwa kutuwezesha sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Imetutoa pale tulipokuwa, lakini bado tumetusogeza angalau mbele kidogo. Lakini tunanufaika na familia zetu kwa sababu tulikuwa na kipato cha chini, lakini kupitia shirika hili ambalo limetuwezesha tunaendelea vizuri na tunaongeza kipato cha familia zetu. Pia tunashukuru sana TAMISEMI kwa ajili ya kulipokea hili shirika la Hand in Hand kwa ajili ya kufanya kazi na jamii. Haya yote ni matunda ya shirika hili la Hand in Hand kwa ajili ya kuwawezesha wananchi ambao tuko chini kimapato.
Nakushukuru sana na hongera.
Amina, amina.
Mtazamaji, ni kwamba sio hao tu walionufaika na uwepo wa shirika hili katika maonesho haya. Miongoni mwa wadau ambao wamefika hapa pia kwa ajili ya kutazama bidhaa mbalimbali ambazo ziko hapa ni ndugu yetu hapa.
Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kilimo cha nyuki. Mwanzoni nilikuwa najua kwamba kwa nyuki tunavuna asali peke yake. Nimegundua kwamba tunaweza tukapata kitu kinachoitwa royal gel, ambayo royal gel yenyewe ni ina thamani kubwa. Vile vile kuna mazao kama wax, of which nilikuwa sijui kama kilimo cha asali kina hizo products zaidi hapo. Kikubwa nimeona jinsi gani mashirika ambayo yanaweza kuwashika mkono wajasiriamali na kuwafikisha pale ambapo panatakiwa kufika ifikapo 2027 kama kulingana na ile dira ya taifa. Nadhani tukiwa na taasisi au mashirika kama haya tunaweza tukatimiza malengo.
Sekta za uchumi na uzalishaji zinajumuisha sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, misitu pamoja na mnyororo mzima, lakini pia na sekta ambazo zinawezesha kwenye sekta za uchumi na uzalishaji ili kuchagiza shughuli za uchumi hapa nchini. Na sio ofisi ya Rais TAMISEMI kama wizara tumepewa mamlaka ya kusimamia mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Sambamba na hilo, tunashirikiana na wizara za sekta katika sekta zote ili kuwezesha kuleta mapinduzi, lakini pia kuwezesha kuimarisha ustawi wa jamii kwenye ngazi ya msingi. Na kwa msingi huo, ofisi ya Rais TAMISEMI ni mtekelezaji wa sera za sekta za wizara za sekta inavyokuja kwenye swala la utekelezaji kwenye ngazi ya msingi. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ambayo yanafanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Moja, kwanza ni kuonyesha nafasi yetu au majukumu yetu kwa jamii na kwa wadau mbalimbali, kwa sababu tunasimamia wadau mbalimbali, tunaratibu wadau mbalimbali.
Wananchi wengi wanahitaji kupata huduma katika mamlaka za serikali za mitaa, ambapo hapo awali walikuwa wanalazimika kusafiri kwenda halmashauri kupata hizo huduma. Lakini kwa sasa baada ya kuanzisha mfumo wa Tausi, tumeweka huduma mkononi. Ina maana mwananchi anaweza akajihudumia kutumia simu yake, anaweza akajihudumia kutumia kwenye mawakala ambao wako wanatoa huduma za internet, anapata huduma, anaweza akatumia laptop yake kupata huduma mbalimbali. Bado pia anaweza akapata huduma ya kuomba leseni za biashara. Na hizi ni sehemu kubwa sana wananchi wanaomba leseni za biashara, lakini pia wanahitaji kujua namna gani kuisha leseni zao zinapoisha na kufunga biashara zao pale biashara zinapofika mwisho.
Hebu fika katika maonyesho haya ya Nane Nane, hasa katika banda hili la Hand in Hand, uweze kupata mambo mazuri kama ambayo ndugu yetu ameweza kuyapata hapa. Endelea kufuatilia matangazo yetu. Mimi ni Alfred Blahia, nyuma ya kamera ni mwenzangu Humphrey, na tunasema endelea kututazama kwa sababu tutaendelea kukusogezea mambo mengi makubwa yaliyopo katika maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka 2025.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko mkononi. Tunawapongeza